Chache zimepita baada ya klabu ya Al Nassr kuweza kumtambulisha mchezaji nguli aliyeweza kushinda Ballon d'Or mara tano akiwa ni Cristiano Ronaldo aka CR7. Alijiunga na timu hiyo ikiwa na followers 8360,000, lakini mpaka kufikia leo hii klabu hiyo imeweza kuongeza wafuasi wengi kabisa na imeweza kufikia wafuasi milioni 10 ikizishinda timu nyingi barani Ulaya ikiwepo AS Roma na timu nyingine kibao hata Aston Villa. Timu hii imekuwa na utaratibu wa kupata followers baada ya Cristiano Ronaldo kujiunga wakiwa ni wengi zaidi, na wameripoti kuwa ni kiwango kikubwa cha mapato ambayo wameweza kuingiza ni zaidi ya dola za Kimarekani zaidi ya milioni 1 kwa siku 9 tu ambazo Cristiano Ronaldo ameweza kusaini. Basi iko hivi, gundu la Manchester United inaendelea kumwandama mchezaji huyu, kwani hatoweza kucheza mchezo wake wa kwanza wa klabu ya Al Nassr kutokana na adhabu ambayo aliweza kuipata kipindi akiwa Manchester United, ambapo aliweza kuipigiza chini simu ya shabiki mmoja wa Everton. Lakini Ronaldo aliweza kuomba radhi kwamba apunguziwe adhabu, ila FA hakuweza kumpunguzia adhabu na aliendelea kuwa na adhabu ya mechi 2 na alilipa faini kwa shabiki huyo. Endelea kunifuatilia, nitakupa update zote za soka ulimwenguni kote na hapa nchini Tanzania. Hii ni Perfect Media TZ. Asante.